Zaidi nataka leo tuongee kitu kimoja tu. Nilikuwa nataka niongee na wanaume wenzangu na nitaka niwakumbushe kwamba huwa tunasema kwamba mwanaume kichwa cha familia. Yes, ni kichwa cha familia kweli, lakini asisahau kwamba mwanamke ni shingo. Kazi ya shingo tunaijua, kufanya kile kichwa kizunguke. Kwa hiyo ili shingo izunguke vyema, lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya kichwa na shingo. Mahusiano haya huwa yanaingia hitilafu ikitokea shingo au kichwa kimezengua, lakini mara nyingi kichwa ndio huwa kinazengua shingo, kwa maana kwamba mwanaume mara nyingi ndio huwa anakuwa anamzengua mwanamke. Unakuta mwanaume anampiga mwanamke. Nikumbushe tu mwanaume wenzangu, mwanamke apigwe siku hizi. Kwa majanja mapya mnajadiliana mambo fresh ya kiutu uzima na nini, kumpiga unakuwa umezengua big time. Kama ushawahi kumpiga mwanamke au una hasira na una mpango huo wa kumpiga mwanamke, na kusihi na kuomba uachane na huo mchongo mara moja, na kuomba uungane na mimi na useme sikupigi.